Geoffrey,
Watu wamenipeleka mbio, mi nimepigana, ndio maana nikapigwa strafe ya kuambia umetuchokesha.
Geoffrey, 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 acha nikuulize swali. There is no way hii government itakupea ulipe taxes za 5000 kama hawana enough evidence. Digidola, kama hawana enough evidence that unafaa kulipa hii pesa. Hata Kenya huwezi lipa, huwezi
Wako na evidence because waniliitisha bangi yangu, wakaona pesa naingisha,
na ukawapea. Yeah.
wakaniitisha pesa ya uzeeni. Kuna ile pesa unakatangwa ya uzeeni, sijui inaitangwa aje, nitauliza.
Yes. So wako na proof you can pay this money.
Nikawatumia, ndio wakanipea hiyo fine.
Okay. Then if they have proof or unalipa hiyo, unaweza lipa hiyo pesa, then pay them.
But sasa Mwiti utalipa na mkundu ama?
Sasa si wanajua uko na source of income. Wewe ndio uliwapea hiyo nini bank statement.
Wanaona ninapata online, but hii online si yuko sure ni kama nitaendelea kupata.
No, but wanaona bank yako venye pesa inaingia. Ile pesa inaingia
Wanaona kabisa pesa zinatoka
na zinaingia na zikitoka. So wako na proof unaweza lipa hiyo pesa, then pay.
6000 kila mwezi nitatoa kwa mkundu aki.
Si penye unatoanga ikiingia na ikitoka penye wanaonanga.
Ah, kwenye natoanga ni TikTok. Ah.
Oh. Lakini venye TikTok inakauka haki.
Na chepa hezi tuma kila mwezi hiyo pesa, si atakufa.
Ya, wa. Sasa tufanyaje aki Geoffrey?
Na huwezi cheza manini kila mwezi, watu watakustuka. Haina shida, watu
Lakini acha nikuambie, lakini it is your fault. It is your problem. It was your responsibility to pay your taxes. Wacha kujishikashika tama ukilialia ni kama it was our problem tukukwambia ulipe taxes. Wacha kucheza the victim card.
Gigi, mi sitaki drama mingi.
Aya, sitaki si drama, nakuambia kitu ukweli.
Gigi, kitu naweza kuambia thank you so much, but mtu akiwa na shida usifurahie wakati wa shida.
No, nikikwambia hivyo unakasirika kwa nini? No, nakwambia ukuwe responsible.
Nimechoka,
Si kila wakati unakunywa pombe, unakunywa pombe.
sio pombe, wachaneni hii peke yake. Nimestakiwa juzi juzi, nimepigwa strafe ingine,
Yeah.
nimemaliza hiyo, nimestakiwa na online, ni ndio hiyo mataksi, nimestakiwa na kitu ingine, ule wa umbwa kesi iliisha.
Yeah. Ui.
Yaani mimi nimestakiwa mpaka ya kupiga manduru, yaani nimechoka
Oh, so uko na kesi nyingi.
kesi mingi, ndio maana koti ya huku imeamua Geoffrey mabills ama wanipeleke ile kazi ya kufanya shilingi 1 ama nifungwe.
Wa? Ama tu rudi Kenya haki. Ah.
Na ukifungwa unakaa for how long?
Rudi Kenya, kwani Europe ndio mwisho wa dunia?
Nitakaa miezi 6 ndani.
Miezi 6 unaweza pone survive huko. Kama ni miezi 6 fungwa basi.
Unanyang'anywa simu kila kitu,
Fungwa hata nini baba jela zako ni mzuri Jiji Dola, acha afungwe. Kama kuna option ya kufungwa miezi 6, unatoka after, utatoka December next year.
but si unafungwa, ukimaliza unadipotiwa.
Ai. Ah, ya acha wakufungwa kurudishe Kenya juu umetesekea huko Germany. Ya, mimi naona tu hiyo ndio option tu.
Lakini Mwiti na pia wewe nikashi.
Wacha wamrudishe Kisii. Haina shida, Gijiro acha amrudishe Kisii.
Hii wacha nijaribu kucheza cheza mange,
Aya, mtu hawezi kuwa na mashida hizo zote mara moja.
haina shida.
Ya, cheza mtu wacha jaribu kucheza match labda adeportiwe.
Ah.
Nijaribu hiyo in 6 months nitakuwa nimemaliza hiyo bili ya nimepigwa.
Oh, okay.
Alafu in 6 months alafu tena udeportiwe.
Ah.
Nikilipa hiyo mabills bila kuingia ndani siwezi dipotiwa. Sasa itabidi niende shule, yaani mtakuwa mnaniona niko busy. Lazima uende shule daily, uende kakasi kadogo, yaani niko na kazi lazima nayo ni focus.
Ya, hata jela za huko Germany ni 5 star hotel. So hata kwanza utasurvive.
Ah, jela za huku utaenda kudisho nao Wajerumani ndani because
Sana sio ndio kitu napenda ama. Sio Ndio unapenda ama?
So nafurahianga niende nidinywe ukiendelea TikTok.
Hapana, si like hivyo ndo unapenda. Sasa ndo like uta survive huko hivyo for 6 months. Si miaka, si miezi mingi.
Nani, wacha tu niende nimalize nicheze. Ebu Gigi, ebu ambia watu munitumie lion 10 leo.
Onyesha sura Geoffrey ukiitisha lion 10.
Aki huyu.
Adamu.
Sasa mimi nikicheka naambiwa niko fake friend. Na yeye ananichekesha. Aki mimi mwanaume.
Lion 10. Lion 10 ni pesa ngapi, Geoffrey?
Ah, ni 300K.
Si ndio nilipe hii mwezi.
Ah, mimi guys, not, mimi nikicheka mnaniita fake friend na kina sitaki kuona ati wengine wakididi. Tunaona wananichekesha.
Sasa mimi nilipata video yake akisema nitafungwa, mtaniona, nitarudi.
Sawa sawa, haki. By the way, Gigi, nipeni 2 days yake nipumzike, nisiwahi ingia TikTok.
Naam.
Nilikava kidogo, unajua nimerupuka sasa.
Geoffrey, acha nikwambie, kwa akili yako unadhani you cannot do it. You can do it. Unaweza survive, uta survive na imagine ina story itakuishi, itaisha.
Pati Mwiti, nimekaa majuu sana, inaniuma. Sijawahi ona wazazi wangu niliwacha wakiwa wadogo, nitaenda kuona wakiwa wamezeeka.
You want to come back home.
Wow. Hawezi rudi, akirudi hata irudi Germany tena.
Ndiye sirudi, nikirudi nitestawahi.
Akitoka ile siku atatoka nje ya hiyo country, hata wairudi tena. Digidola.
I know.
Yeah.
But sasa Geoffrey,
Lazima nikuwe na citizen niweze kusafiri kurudi.
lakini Geoffrey unaunda hii pesa ukikaa tu focus vizuri, you can make it.
But watu wakinisaidia hata siku moja niwalipe hii pesa.
Ama fanya hivi Geoffrey, ama uweke mchango kama hivi tulikuchangia nini nyumba.
Nikichangisha wataanza kusema umechangiwa.
Ah, lakini wataanza no, imagine kuna watu wanakupenda kama mimi naweza toa do.
Ili
Kuna watu wanakupenda hata mtu akiongeaje.
unajua watu walinikasirikia vile nilienda kuchukua kuleta wanaume. Hiyo ndio kitu.
No.
No one is perfect.
Sasa mimi anyway.
But kitu kiki naweza kuambia, wacha nijaribu kucheza game, ikishindikana niweke mchango.
Na mapo yako imenona aje Geoffrey? Kwani uko na mimba?
Nilikulia
Oh, nilikuwa niko na mimba. Unaona na bete akili
tunaona
Geoffrey amesema acheze game, game ikishindika alafu aweke mchango.
ya na bete ilianza hivi. Yeah.
yeah.
Oh, okay.
Siwezi kimbilia mchango alafu watu waseme what's going on.
Yeah. Yeah, ndio huyu bwana wako anasema the African Prince. No, don't insult Geoffrey. Geoffrey alikusaidia mbwa hii takataka akikutumia pesa zake na kanuni unakuja kucheka cheka hapa takataka. Unacheka nini? Mwanaume ulipelekwa Germany, afadhali ulipelekwa Germany, si tuko Kenya mkundui. Unacheka what?
Hebu moderator amblock,
Yeah.
Wacha nitoke live, tutaongea.
ablokiwe.
Yeah, anakuja kucheka na afadhali alipelekwa Germany, hata si familia yao ilimpeleka na mtu mwenye hata ajui. Sisi wengine tuna struggle hata kufika Uganda tunashindwa.
So Mwiti, tutapanga, mutani support.
Aya, ni sawa, ni sawa Geoffrey. Geoffrey, mimi acha nikwambie kwa akili yako usidhani uwezi. Kuna watu wanakupenda na tunaweza tukusupport, imagine. Hata ukiweka game uweke mchango anytime. Wataongea, kuna watu wataongea huko nje. But kuna watu watakusupport kuju kuna watu wanakupenda. Sawa.
I know.
Kwa akili yako usidhanie usiwezi, I cannot do it. You can do it. Na history yote itaisha.
Wacha niende nioge, ni kuna kwenye naenda, kuna mtu ananisomea mabarua, kuna barua zilikuja lazima nisipeleke sai.
Okay, ni sawa basi.
Sawa sawa Gigi, Mungu awabariki. Mwiti, by the way, mi sina ubaya na nyinyi. Moderator, fungua comments hapa. Sina ubaya na nyinyi team Tapas.
Uone venye nakufuatanga Geoffrey. Geoffrey nakufuatanga, you are my friend.
Najua vitu zimenifuata labda na hao wazazi wangu hawakutafuta pesa, I think na wao ni laana tupu.
Nilijiletea kwa maisha yangu. It's okay.
Hapana. Usiseme hivyo, hapana.
Huwezi omoka miaka enda rudi, we ni famous but uomoki. Ai,
Ya, lakini we si famous. Labda ni famous Kisii.
mi ni famous Euro miaka mpaka
We ni famous wapi?
Celebrity.
Kenya.
We ni famous wapi? Geoffrey.
Moderator, fungua comments.
No, najua Jiji Dola, najua Geoffrey saa zingine ndo anafanya nini? Anafanya hii mambo. Sa anasema yeye ni famous, yeye ni famous wapi?
Si mi ni celebrity online.
Geoffrey. Geoffrey.
Si mi watu wananijua kila mara, kila watu mpaka Saudi, mpaka Kenya, mpaka Amerika.
Yeah, lakini ni ukweli, ni ukweli Geoffrey. Yeah, unaona nini
Moderator, fungua comments.
ya mimi naona chukua 2 months break, then urudi TikTok tuingie mboka ama uset date before nini end month tukutumie tumie kenye zetu tuko nazo, alafu ikishindikana uweke mchango.
Nitaweka end month of December, December tarehe 1 tuko na mchango.
Okay, yeah, so, yeah, sema tu hivyo tutakuja kukusupport.
So target itakuwa pesa ngapi Geoffrey?
Hii hiyo siku haki, hata kama uliwahi tuma marayo, utume pesa tu direct, usitume rayo.
Ndatuma,
Yeah.
tuma.
Sawa sawa, Mwiti, wacha tu
Ama uende Saudi.
niende Saudi. Ni mimi nimetoka chama, niende Saudi huko na
Yeah, uende Saudi. Kwa nini unadharau Saudi? Si Saudi pia ni majuu.
Saudi watu wapewe citizen.
Kadama
Yeah. Saudi hakuna mambo ya tax.
Ah, mi niende Saudi
Si kwa nini huwezi enda Saudi?
niko siwezi.
Kwa nini huwezi enda? Na huko hakuna mambo ya hii tax na mambo mingi. Kadaba, bado unaweza kuwa kadama mzuri.
atapiga bosi huyu. Yo.
Ni nini? Kwa nini si Saudi pia watu wako huko? Eh.
Ama kata, watu wanasema ama kata.
Mi msikuje hapa mwanze kuniandikia vitu mingi mingi because comments imefunguliwa. Halo, hati zimefunguliwa, kila mtu ameanza kuandika hati enda Saudi Arabia,
Mm. Mm. Geoffrey ataisha lakini.
atienda Uganda. Kata
Yes.
Ya Uganda Museveni hataki nini?
moderator wa block.
Sa Uganda na Museveni hataki LGBTQ, utasurvive aje?
Naona na yeye. Si Geoffrey tulikuwa tumeongea tuone.
Ya.
Mi Gigi, mi wacha nitoke live. Mi naona nimechoka, watu wamenitusi leo mpaka nimelia machozi, sitaki.
Ati imagine Mwiti Geoffrey anatusiwa analia.
Ah, acha niko Geoffrey ako na mambo yake.
Watu wamenigeuka comments mpaka nikasikia Gigi lazima ningemwaga machozi. Aiya, kulia ni ndio ninatoanga basi.
Mimi acha nikwambie, na ndio maana siletangi mimi shida zangu TikTok.
Yeah.
Hey!
Wamenitusi mpaka nikachoka.
Mimi acha nikwambie Gigi Dola. Mimi unaona sita mamangu alikuwanga msik.
Yeah.
Sikutaja, unaona hata nilitaja tu hivi mara moja watu wa Nyako ndio amenishambulia. Yaani kila mtu anakushambulia na problems zako.
Imagine.
Eri uambie tu watu few kwa inbox, napitia hii na napitia hii.
Eh.
Na watajua na watakusaidia.
Mm.
Na hapo ukikuja na mambo zako ndio wanakuchekea.
Sasa unajua mi sipendangi utext watu, sinanga namba za watu hata magifta.
Unaona hata sahii bwana yako, ex bwana yako Geoffrey ana celebrate, anacheka huku, nimemblock.
Ya, kwende huko hata ana adabu huyo kijana.
Yaani ana celebrate huko na kai.
Huyo kijana ananiudhi. Gigi Dola, yaani unapelekwa Germany na mtu mwenye hata hakujui. Alafu unakuja kucelebrate akiwa akinini anadipotiwa.
Imagine.
Huyu ni udhi. Na nakwambia kija itampata, ongoja utaona. Unaona Geoffrey hata ni kidogo hii. Mtu don't be usiwahi kuwa ungrateful kwa mtu amekusaidia. And it was a very huge step. Angetaka angepeleka hata brother yake.
Nani, wacha nikwambie kama hivyo ndiye amefanya huko. Mimi sijawahi mfanyia mabaya hata kama ni nini. Kukiwa mabaya mi humtetea.
Mm.
Kama amecheka huko amefurahia, it's okay. Huwezi jua Mungu upanishi watu. I think ni mimi napanishiwa na mimi kuna kitu labda nimewahi fanyia watu.
Vitu ni hapa hapa. But mi niombeni tu ni heri nikae na mashida but mpaka nizeeke.
Yeah. Na we tunakuombea pia. Germany si country ya kulia, kuna makazi mingi, si Kenya. Pia utasema unalialia kama Cindy, tukuhurumie pia wewe. Enda ufanye kazi hata kama ni shift mbili tatu, unapata do. Acha nikwambie jamani, kuna do Gigidola. Ni huyu tu kazi yake ni kulialia.
Na sasa
Hizi ni civilized country. Wewe umeishi Belgium wewe Gigidola,
no Netherlands.
umeishi Netherlands, unajua hizi country ziko na do.
Yeah.
Si kazi ya nini? Unajua sisi Kenya ndo tunachapwa na maisha. Kenya unatafuta kazi unakosa hata ya hoteli.
Sasa wacha nikuulize Mwiti. Haina shida Gigi, wacha niongee ukweli.
Yeah.
Germany iko na opportunity.
Ongea Bell.
Yeah.
Nikienda kazi, nani atachekesha watu TikTok?
Oh, okay. Kama unataka TikTok ikuwe kazi yako na si ukuwe
TikTok ni kazi.
Oh!
consistent about it. Kuwa consistent. Tafutanga masaa unaingia TikTok, unagiftiwa.
TikTok is a job too.
Yeah, najua the job, sikatai Geoffrey, and I agree with you.
Why you control me to go to work hard?
No, now kuwa serious about it.
Nitakuwa serious na TikTok, nitakuwa naingia usiku na mchana, asubuhi ninacheza magemu, nijiregister kwa nimeshajiregister.
Sasa kuwa serious. Yeah, true story. Good. Yeah, good. Like sasa kama ni job yako kuwa serious na
Sasa hivi ndio umeongea
Don't say true
consistent about it.
kazi.
true na mjui. Mimi nirauke kwenda kufanya kazi kuosha vyombo. Niliosha vyombo nikachoka. Sioshi tena.
Hey.
Sioshi.
Ametugeuka.
Ati mimi nioshe vyombo. Uko na akili? Jamani, unaweza jiuza mkundu na ujiregister kampuni. Ai, mimi usiniletee umbo hizi.
Hey.
Aki huyu. Ah, okay.
Kweli huyu ni comedian wallahi.
Gigi, kusema kweli, mimi ni mtu wa kwenda kuosha tena vyombo watu wanione online.
Msichekelee Geoffrey by the way.
Hapana, si vizuri.
Huyu ni comedian.
Sikuchekelei, useme na kuchekelea ama na kudharau, ni wewe ndio uko funny. Uko funny Geoffrey, pole.
Ya, ameuliza akienda kazi atachekesha watu TikTok, so hii ni kazi.
Yeah.
So Geoffrey, you are supposed to be on the sasa inafaa ukuwe kazi uanze kucheza
Sasa kazi yangu ni TikTok, kupewa gift.
Okay.
Nisipopewa gift hakuna kazi.
Then Geoffrey, acha nikwambie kuwa consistent and serious about it. Kama ni mboka yako sasa
Niingie ma YouTube. Saa hii hiki kitu na focus, nitakuwa naingia YouTube because hapa TikTok hawanilipi. YouTube wakienda nitalipwa.
na
Facebook inalipa vizuri kushinda hata YouTube.
unaona Geoffrey, acha nikupea content ya YouTube.
Mi sijui Facebook vile nafanya.
Unaweza kuwa unaonyesha watu nini Germany, una post YouTube venye unakwanga funny. Unaona nini? Unafanya tu short short clips za huko nini, za huko nini. Alafu watu wakikuja kwa live stream yako sasa unajua unawachekesha. Unawaambia wakutumie subscription, unawaambia subscribe. Subscribe hapa hivi.
But mi unajua nimezoea TikTok. Nikajisahau sijui hizo vitu zingine.
No, unawaambia subscribe, subscribe on your TikTok pia. Unajua kama unaona kama Nyako si watu aliambia watu wa subscribe, wa subscribe. Unajua TikTok bado inamlipa subscription watu wenyewe, watu wa majuu.
But mi watu wanajua hizo vitu baada wa subscribe na wanakuja kuniwatch.
Yeah, unawaambia subscribe.
Utawaambia.
Nyako sasa analipwa na TikTok hata sipoingia TikTok inamlipa through subscriptions.
Oh, yake si mungekuwa mnanifanyia.
Kwani ukumbuki Nyako akisema subscribe ile kote alikuwa ananoga, anasema subscribe, subscribe on my channel, subscribe on my channel, subscribe, subscribe, subscribe.
Mwambie hata saa hii.
Uko majuu unafaa kujua hizi vitu Geoffrey.
Gigi, wacha nitoke ni
Atajua saa ngapi na analewa. Geoffrey, hata unafaa but reduce kwanza pombe.
Mm.
Gigi, si uko na namba yangu?
Mi niko na namba yako wapi? Unanidanganyia sina.
Iko kwa bio, unitafute.
Aya, toka basi tukusengenye.
Sawa sawa, nimewaombea.
Aya,
Mwiti wewe nilikutext ukanichekelea ukanitumia sticker.
no, nilikutext wapi Geoffrey? Uko na namba yangu. Acha mchezo.
Tutaongea watu wangu.
By the Geoffrey, hebu nitumie namba yako ya WhatsApp. Nitumie namba yako ya WhatsApp.
Gigi, mtumie hiyo iko kwa bio.
Gigi, utanitumia. Ama ndakuta kutext. Aya, sasa ishia.
Mwiti, Mwiti.
Guys, thank you so much. Guys.
Wacha tu nitajilipia madeni pole pole. Usikuwe na roho mbaya, mi sina roho mbaya. Wacha niende nioge alafu nitoke please. Thank you so much. Aki nawashukuru.